You know what it is. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasikika na kusomeka kwenye mji ambao na miti mingi. Huku kwetu mvua ikigonga dakika 30 tunalisala kuchili ndani. Tumekaa juu kileleni, tumekaa kaa watu. Ikiwa ni mara kwa kwanza utembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, turn on notification ili zikukute mwako kiganjani kupitia yako smartphone. Hapa ni nyumbani kwetu, na siku ya leo nimemsaka Huba na tumempata. Huba ametutonya kuhusiana na kinachoendelea kati yake yeye na R Tones, lakini pia Huba amejibu kile ambacho Dogo Zuu aliongea kupitia interview ambayo alifanikiwa kuifanya hapa Alobo Vibes TV na kudai kuwa hakuna msanii wa kike ambaye anahisi anaweza kampiga kibuti na kushika namba moja. Huba amejibu kuhusu hilo, lakini pia Huba ametupa zile za ndani ndani, tunasema hizi ni za nyuma ya pazia. Huba ametuambia kuwa yeye na Rich Quello, hile unayosikiaga it is over uncle, ndo kinachoendelea kati yake yeye na Rich. Rich amebaki kama mzazi mwenzie, lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati yao. Lakini pia ametuambia mahusiano yao sio kwamba amevunjika tu, lakini sasa hivi ana bebe mpya. Huba yupo kwenye Huba, Huba yupo kwenye penzi jipya, Huba yupo hubani na mshikaji mwingine. So tumeishi na Huba hapa na ametutonya, ametupa yale ya ndani ndani. Kaka mtu na Alobo Vibes TV, ikumbatie fari yetu, ikumbatie Alobo Vibes TV kwa kuwa hapa ni nyumbani kwetu. Naitwa Mwanamboka, behind camera nipo na Laksha Badi. Huba tupo naye na tunatamba naye. Inakuaje?
Sure.
Uko poa?
Niko poa.
Kama kawa?
Mm.
Sana sana.
Mm.
Harakati zinaenda kama kawaida.
Ndio.
Huba Hul.
Mm.
Right now mpo location mnafanya kideo sawa. Mmoja tunatamani kujua kideo ambacho mnakifanya hapa kinaitwaje, lakini pia ni funga mwaka kwa upande wa Team Striker au ni goma la Huba amewashirikisha wasanii wa Team Striker?
Tupo location ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Mnavuruga. Mimi sijashirikisha Team Striker lakini ni wimbo wa Team Striker, ni wimbo wa kundi.
Okay.
Mm.
Ni wimbo wa kundi.
Mm.
Sawa. Na hapo nyuma tulimuona Huba aliachia kazi yake ya kwake mwenyewe, ilikuwa inaenda kwa jina la Wangu kama sikosei.
Ndio.
Sawa, na tutegemee Huba utakuwa ni msanii ambaye unaachia magoma yako mwenyewe au ilikuwa ni ile ngoma moja tu walikuwa na testi waangalie mitambo imekaaje?
Mimi kama mimi kuna kazi nitakuwa nafanya za peke yangu na kuna kazi za kundi.
Okay. Kwenye kazi za peke yako maybe imetokea kuna project unaona hapa kuna umuhimu wa sauti ya Rich Quello, kuna umuhimu wa kumshirikisha?
Ndio.
Hakuna ugumu wowote ambao unaweza ka happen kwenye kumshirikisha Rich kwenye kazi yako?
Hakuna ugumu wowote maana yule pale ni msanii mwenzangu, kwa kazi yote ile ambayo inaweza ikahitajika yeye kushirikishwa naweza nikamshirikisha.
Au kuna ugumu wowote kwa sababu kipindi kile Rich alikuwa anafanya kazi zake mwenyewe, lakini sasa hivi anapatikana kwenye record label ya Tigers Music.
Kupatikana kwenye lebo ya Tigers Music sio shida kwamba huwezi kushirikishwa. Kazi ikitokea nashirikishwa, na kama pale upo kwenye usimamizi wa mtu fulani, itabidi tuongee naye, tuongee na mtu ambaye anamsimamia ili tufanye kazi.
Okay. Hapawezi pakatokea ugumu wowote ule tukiachana na kazi ya mziki ambayo mnaifanya au usanii ambao mpo nao kwenye maisha ya kweli ni Baba Lilian, hapawezi pakatokea tofauti au ugumu wowote wa kufanya kazi ya pamoja?
Hakuna ugumu wowote, yule pale ni Baba Lilian, atabaki kuwa Baba Lilian, na tukienda kikazi ni kikazi tu. Kwa maisha ya nyumbani na maisha ya kazi ni vitu viwili tofauti.
Okay. Kwenye maisha ya nyumbani ni kawaida yake kuja kumcheki mtoto mara kwa mara. Mahitaji ya mtoto analeta kama kawaida.
Yeah. Mm.
Okay. Na unapotamani kufanya naye collaboration, kuna umuhimu wa pesa kuchangiza hapo kati au mnafanya kifamilia?
Amna, kuna umuhimu wa pesa maana kazi ni kazi, hatuwezi kuweka kazi kisa yule pale ni baba wa mtoto wangu kwamba ndo tusilipane.
Okay.
Ikifika ni muda wa kazi, kama ni hela atanichaji, kama anataka mimi nataka afanye kazi na mimi, anaweza akanichaji nikampa hiyo hela.
Okay.
Ya, na kama ni yeye anataka kufanya kazi na mimi, pia na mimi nitamchaji kwa sababu ni kazi.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo, kuna video clip ambayo Juma Mboto aliposti kupitia status yake ya WhatsApp, video ambayo ilikuwa inaonyesha wewe na R Tones mlikuwa mnaimba ngoma fulani, na maanisha ni Wangu kama sikosei, ngoma ambayo mlifanya Tigers nani
After all
After All Brand. Okay, ngoma ambayo mlifanya na After All Brand inaenda kwa jina la Wangu kama sikosei.
Mm.
Mlikuwa mnaimba kiklipu fulani au mlikuwa mnaimba mashairi ambayo yanatoka kwenye ile ngoma, lakini ilikuwa ni video clip ambayo ilirekodiwa na simu and then bosi wa After All Brand ambaye ni Juma Mboto akaposti kupitia status yake ya WhatsApp. Ile video kuna baadhi ya watu ambao wanahoji kuwa imekaa kaa kimahaba sana. Nini kinaendelea kati yako wewe na R Tones?
Ile video lazima watu waitafsiri hivyo, lakini mimi na R Tones hakuna kinachoendelea. Yule pale ni msanii mwenzangu na tulifanya kazi, na kama kile ki video clip kilipostiwa ni kwa sababu ilikuwa ni vipande baadhi ya video ambayo tulikuwa tunashoot. Kwa vile pale ni viclip tu ambavyo vinatambulisha kazi ambayo na sisi sijui ashaiposti. Ya, kwa hiyo yule pale sio mtu wangu, yule pale ni kazi tu basi.
Zile video clip au tuseme ile video clip haijaleta ugumu wowote kwa mtu wako ambaye upo naye au tuseme bebe wako ambaye upo naye baada ya kuiona?
Na ile video clip ileta ugumu kwa mtu wangu ambaye nipo naye, lazima achukulie vibaya kwa sababu ya tulicheza pale kiuserious kama mtu na mtu wake, lakini mimi nilimuelekeza kwa sababu mtu wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano ni muelewa. Nilimuelekeza mna ikiwa muda wa kazi inabidi niwe serious na kazi. Ya, na ikiwa muda wa mahusiano inabidi niwe serious na mahusiano yangu. Kwa ililetea ugumu kidogo, lakini alielewa kwa sababu ni muelewa.
Huba bado yupo na Rich au yupo kwenye mahusiano mapya
Nipo kwenye mahusiano mengine.
mengine? Kwa Rich tume move on mazima.
Hiyo pale ni mzazi mwenzangu tu basi.
Yeah. Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi. Okay. Uliye naye sasa hivi ana take care kwa mtoto?
Ya kawaida mimi mtu ukinipenda lazima umjali na mtoto wangu, haijalishi baba yake yupo anamjali ndio analeta mahitaji ya mtoto, lakini ukinipenda inabidi umjali na mwanangu pia.
Right, okay. Yeah, nimependa sana ulichongea. Na shemeji ambayo tupo naye sasa hivi ambaye ni bebe wako, ni wa hapa nyumbani au ni mtu wa Mamtoni?
Yupo
Ni wa hapa nyumbani au wa Mamtoni?
ni wa mbele.
Mambele. Pisi ya mshikaji. Au sio? Sawa. Tumalize na hii. Nilifanikiwa kufanya interview na Dogo Zuu, akadai kuwa kwa sasa hivi hakuna msanii wa kike ambaye anamsumbua kwa hapa nyumbani. Hii kauli kwako imekaaje?
Yule pale ni msanii mwenzangu na kila mtu na kauli zake anazoziongea, kila mtu na vile anavyojisikia kuongea.
Okay.
Labda aliongea hivyo hakuna msanii wa kike ambaye anaweza kumsumbua. Na mimi hakuna msanii wa kike ambaye anaweza kunisumbua kwa sababu kila mtu anasimama kwa nafasi yake.
Okay. Kwa hapa nyumbani kwetu hakuna msanii wa kike ambaye anakusumbua. Okay. Neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Huba Huba.
Naweza kuambia nawapenda sana.
Okay.
Wazidi kusubscribe, share na kucomment, wazidi kutufuatilia pia kwa sababu sisi bila wao hatuwezi. Ya kosi tunategemea mashabiki ndo wanaotufanya sisi tuwe na nguvu zaidi ya kufanya kazi.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Okay.
Nakushukuru sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari behind the camera, na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum ya simu nyingine, huyo ni Luxury. Tunawapenda sana. Bye bye.